Ninawauliza maswali japo mmetawanyika tawanyika kidogo, lakini mtasikika. Mjibu kwa sauti kubwa, kwa ujumla wenu, mjibu kwa sauti kubwa. Wazazi na wasimamizi pamoja na waamini wengine wawasikie. Mkimumunya maneno watashangaa, watawashangaeni sana. Kwa hiyo muwe tayari. Sawa, mko tayari?
Ndio.
Mseme kwa sauti kubwa kabisa kabisa, ndio tupo tayari. Haya, kwa sauti moja, mbili, tatu. Haya, rudieni.
Ndio, tupo tayari.
Rudieni tena.
Ndio, tupo tayari.
Safi kabisa. Amri za Mungu ziko ngapi? Jibuni kwa pamoja. Amri za Mungu ziko tata, kwa hiyo ni sentensi nzima. Amri za Mungu ziko ngapi?
Amri za Mungu ziko 10.
Amri za kanisa ziko ngapi?
Amri za kanisa ziko 6.
Biblia ina vitabu vingapi?
Biblia ina vitabu 73.
Agano la Kale vitabu vingapi?
Agano la Kale lina vitabu 46.
Agano Jipya vitabu vingapi?
Agano Jipya lina vitabu 27.
Binadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu ni nani?
Binadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu ni Adamu.
Adamu na mwingine ni nani? Adamu na Eva waliwekwa katika bustani ya Edeni na wakaambiwa kwamba mle matunda yote isipokuwa matunda ya mti huu, lakini hawakumsikiliza Mungu. Na baada ya kule tunda wakafukuzwa kule kwenye bustani ya Edeni. Na tuna kanisa linatuambia kwamba wote tunazaliwa tukiwa na dhambi fulani ambayo tumerithi kwa hawa wazazi wetu wa kwanza. Dhambi hiyo inaitwa dhambi gani?
Dhambi ya asili au dhambi ya kwanza.
Na dhambi hiyo inaondolewa kwa sakramenti ipi?
Sakramenti ya ubatizo.
Sakramenti ya ubatizo. Sakramenti ziko ngapi?
Sakramenti ziko 7.
Ehe, zitajeni.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la mapadri, ndoa.
Haya, kati ya sakramenti 7 kuna sakramenti 3 ambazo tunasema zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Tajeni hizo sakramenti 3. Moja,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
mbili, tatu, Sawa, ziko sakramenti 3 pia ambazo hazirudiwi. Ukishapata mara moja basi hazirudiwi tena. Zitajeni hizo sakramenti 3. Moja,
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu la upadri.
mbili, tatu, Mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
Mapaji ya Roho Mtakatifu yako 7.
Yatajeni.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Safi kabisa. Dhambi ni nini?